Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Hii hapa ni miongoni mwa story tulizokuandalia siku hii ya leo. Mimi naitwa Official Lizma wa Mama. Unaweza kunifollow katika peji yangu ya Instagram kwa kuandika Official Lizma kwa kupata more updates. Muuaji sugu ambaye anahusishwa na mauaji ya watoto Masten Wanjala ameuawa na wananchi siku mbili tu baada ya kuripotiwa kutoroka katika korongo za polisi. Wanjala alitoweka katika kituo cha polisi cha Jogoo Road usiku wa kuamkia Jumatano na alikuwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano. Masten Wanjala, mtuhumiwa, aliamua kukiri kuwaua zaidi ya watoto 12 na baadaye kutoroka katika kituo cha polisi alipokuwa anazuiliwa. Amewaua na wananchi wa Bungoma, magharibi mwa Kenya. Naibu kamishna wa kaunti ya Bungoma Cornelius Nyaribai amethibitisha kifo chake katika ujumbe wa Twitter. Polisi wanasema Wanjala alifuatwa na wanakijiji hadi nyumbani alipokuwa katika mji wa Bungoma na kupigwa hadi kuondoa uhai wake. Mamlaka za usalama nchini humo zilikuwa zimeanzisha msako mkali kumtafuta mtu huyo ambaye alikiri kuwaua zaidi ya wavulana 12 katika kipindi cha miaka 5. Masten Wanjala alitoroka katika mahabusu za polisi jijini Nairobi saa chache kabla ya kuitikia mashtaka ya mauaji ya wavulana 14. Maafisa watatu wa Kenya waliokuwa kazini siku waliofikishwa mahakamani siku ya Alhamisi na kufunguliwa mashtaka ya kumsaidia mtuhumiwa huyo. Wanjala alikamatwa mnamo Julai na alikiri kutumia dawa za kulevya na kuwaua wavulana wadogo na pia kunywa damu zao katika visa vingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. I'm Official Lizma wa Mama. Unaweza ukanifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.